Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa Oktoba 19 ya mwaka 2024, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa duru la mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, ambapo Simba ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni. Sasa kuelekea katika mchezo huu, historia inaonyesha katika mechi 20 ambazo Simba na Yanga wamekutana mechi za mwisho 20, basi kwa upande mwingine Simba ameshinda michezo 4, Yanga akishinda michezo 8, sare ikiwa ni michezo 8. Na ikumbukwe mechi ya mwisho kukutana Simba alikutana na Young Africans tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024, mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo Yanga walishinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Maxinzengeli Mpia. Na ikumbukwe kuelekea katika mtanange huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda michezo 4, wakitoa sare mchezo mmoja, wakiwa wamefunga mabao 12 na wao kuruhusu mabao mawili, wakiwa na alama 13 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Simba wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo imecheza mechi 4 katika nafasi ya 4, wakishinda mechi zote 4, Young Africans wakiwa wamefunga mabao 8 bila kuruhusu bao lolote, wakiwa na alama 12. Lakini mechi hii ni ya kipekee kwa sababu kocha Fadlu Davids anautaka mchezo, huku Yanga Sports Club nao pia wakiwa wanautaka mchezo kwa sababu wanaamini wao kwa upande mwingine wanastahili kushinda, huku Simba nao pia wakistahili kushinda. Sasa kuelekea katika mtanange wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids ameweza kulitangaza jeshi lake la kwanza ambalo linatarajia kushuka dimbani kwenda kupepetuana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Musa Kamara Pinpin. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe Show Me The Way. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Chamou Karaboue kwa sababu ya Abdulrazak Hamza kuumia, huku center back namba 5 akienda kusimama mchezaji Che Malone Fondoh. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma, huku eneo la winga namba 7 akienda kuanza Kibu Dennis Prosper. Eneo la kiungo namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo, huku eneo la mshambuliaji namba 9 ni Leonel Christian Ateba ambaye ameweza kusema kwamba katika mchezo huu lazima akaadhibu Yanga Sports Club kwa sababu yeye kazi yake ni kufunga. Kwa hiyo katika mchezo huu lazima awaadhibu Young Africans kwa sababu anautaka huu mchezo. Lakini eneo la kiungo namba 6, namba 10 ni Jean Charles Ahoua, huku winga namba 11 akienda kuanza SGR Joshua Mutale Budo, miongoni mwa nyota wenye kasi kwelikweli katika ligi kuu ya NBC. Na hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kushuka dimbani kupepetuana na Young Africans. Nini maoni, nini mtazamo kwa mechi? Je, kwa kikosi hiki cha Simba unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Young Africans? Toa maoni yako katika comment na sitakuja kuyasoma.